Wakati hilo jengo wanakuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ukarabati, tuliambiwa baada ya ukarabati watajenga uzio, lakini mpaka sasa uzio haujajengwa na unapelekea watu kuingia ndani ya machinjio bila kufata utaratibu. Mtu anaweza akatoka huko bila hata kuwa na sare ya kuingilia ndani, ukamkuta na lazimisha kuingia ndani, kumrudisha kidogo inaleta tabu. Lakini sambamba na hayo, pia kuna ukosefu wa vitendea kazi, kwa mfano kama visu vya kisasa vya kuchunia. Na wakati wanaweka jiwe la msingi waliahidi watafungapo mashine za kisasa kwa ajili ya kuandaa kitoweo kinachotoka katika machinjio hii, lakini mpaka sasa tunaitumia hiyo machinjio, hizo mashine bado hazijawekwa. Hiyo inasababisha kama wafanyabiashara wa jiji la Mwanza tunakosa oda nyingi za kupeleka nyama nje ya nchi kwa sababu nyama haziandaliwi kwa kiwango kinachotakikana. Tungeomba machinjio ifungiwe mashine za kisasa, wachunaji waweze kupata visu vya kisasa kwa ajili ya kuchunia, kuepuka utoboaji wa ngozi.
Tulitengenezewa mtambo wa biogesi, lakini uwaga haufanyi kazi yoyote. Ina maana umeme humu unazimika. Nyama zetu tunazoziuza kama kitoweo, ina maana mteja akija hatuwezi hata kuonana. Huu mtambo ufanye kazi, maana haufanyi kazi yoyote. Toka uwekwe hatujawahi kuona umefua umeme, maana walisema utafua umeme. Haya maji machafu yatafuliwa yawe masafi tuendelee kuyatumia. Lakini sasa hivi unakuwaga kama wameweka pambo. Waweke maua tuwe tunapigiamo picha.
Ukarabati wa jengo hili unaonekana ni hafifu. Kwanza hauna madirisha makubwa kuingiza hewa, tunapata shida sana katika kuingia mle, hewa inakuwa ni nzito. Pili, hatuna fire extinguisher mle za kujikinga na ajali yote itakayotokea mle. Ina maana lolote litakayotokea mle inabidi sisi wenyewe tuumie. Kwa hiyo serikali tunaiomba kwamba ituletee fire extinguisher, alafu hatuna huduma yoyote hapa ya kiafya. Kwa mfano mtu amekatwa na kisu, hatuna huduma ya kwanza hapa. Unaona, ilitakiwa ipo hospitali hapa kwa ajili mtu akijikata hata kisu apate huduma ya kwanza. Haipo hilo. Pili, hatuna jenereta kubwa ya kuweza kusaidia pindi unapokuwa umekatika umeme katika jengo hili. Sisi tunaishangaa serikali inapotuambia kwamba imetumia zaidi ya bilioni 2.5, unaona, kukarabati hili jengo, lakini jengo hili ni bovu. Tumewekewa pale mtambo wa biogas. Ule mtambo mpaka leo hii unaweza takriban kama miaka 4 hivi hujafanya kazi yoyote hapa. Unaona? Sisi kama wadau tunapata changamoto kubwa sana ukilinganisha sana mfumuko wa bei wa ng'ombe. Ng'ombe zimekuwa na bei kubwa kulingana na uchache wa ng'ombe sasa hivi. Wafanyabiashara wanapata tabu kubwa sana katika uzalishaji. Unaona? Hatuna wadau wote wanaokuja kuwekeza hapa kulingana na machinjioni inavyoonekana. Wadau wanaenda machinjioni zingine kwenda kuwekeza. Tuna vitu vingi hapa vya kuzalisha. Tuna mbolea, tuna ngozi, tuna vitabu, unaona? Lakini kulingana na ubora wa machinjioni unaonekana uko hafifu, watu wanapakwepa.
Tuliambiwa tutafungiwa mashine za kisasa kwa ajili ya huduma ya hii machinjio, lakini hivi sasa ni muda mrefu hii machinjio ilishafanyiwa ukarabati, lakini hizo mashine mpaka sasa hazijafungwa. Ina maana inapelekea hii machinjio isizalishe mboga bora kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kwa ajili ya kupeleka labda viwandani au kusafirisha kupeleka nje. Ukosefu wa hizo mashine unaleta shida. Wakati mama anakuja kuifungua hii machinjio au kuweka jiwe la msingi la hii machinjio, hivyo vitu kweli viliahidiwa, lakini mpaka sasa havipo na vinakosesha nyama zetu ubora kwa ajili ya kuzipeleka nje na kuweza kutumika vizuri. Na hivi sasa tunaiomba serikali iweze kulisimamia hilo ili tuweze kupata hivyo vifaa na nyama zetu, hii machinjio iwe inazalisha nyama bora.
Tumeona sasa umuhimu wa kuanza kuandaa mpango mkakati kwa ajili ya kuainisha na kuanza ujenzi wa uzio huu kupitia vikao vya bajeti ambavyo tutavipitisha, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza tija ya machinjio ile. Maana kwa sasa tunajua kabisa machinjio kumekuwa kuna miingiliano ya watu wengi, lakini pia kupoteza uhalisia sasa wa machinjio ile.
Kwa tunaona umuhimu ambao upo wa machinjio hii iwapo uzio utakuwepo. Maana lengo kubwa kwanza ni kutengeneza usalama wa maeneo husika, lakini pia wapatikane wahusika ambao wanastahili kuingia ndani ya machinjio. Katika eneo lile pia tuna mtambo wetu wa biogas, na muda kidogo umesimama sababu ya mambo ya kiufundi, na tayari mkurugenzi amemuita mhandisi ambaye alikuwa anashughulika na mtambo ule. Lengo kubwa ni kuja kuangalia nini ambacho kimepelekea mtambo ule kusimama, sababu ni mradi ambao tumetumia fedha nyingi sana za serikali. Hivyo basi shauku yetu ni kuona kwamba unarudi na kuendelea kufanya kazi. Lakini mbali ya hivyo, machinjio hii lengo letu kubwa ni kuenda katika malengo makubwa ya kimradi, uwe mradi wa kimkakati pia. Tukiangalia kwamba ni moja ya chanzo cha mapato ambacho tunacho katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Vivyo basi shauku yetu kubwa ni kuona kwamba tunaenda kufunga mashine mpya kama tulivyokuwa tumekusudia, ili kusudi kurahisisha au kuweka mazingira rafiki katika zoezi zima la uandaji wa nyama katika machinjio ile. Kwa hiyo shauku yangu kubwa kwamba katika vikao ambavyo vinakuja, mimi na wenzangu baraza la madiwani, lakini pia kupitia wataalamu wetu, tuendelee kuandika maandiko ambayo sasa yanaweza yakaleta tija na hatimaye machinjio hii tukaipe kipaumbele, ikiwepo ufungaji wa mashine na ujenzi wa uzio. Lengo kubwa ni kutengeneza machinjio ya kisasa kabisa kuendana na hadhi ya jiji letu la Mwanza tulilonalo.